Mbona wewe acha tu kwa kweli. Hata nilikuwa nifanye hivi nimesha sio lazima ufike huko mpaka uanze kuingia kwenye maneno. Yale mnamalizana humo ndani kwa ndani. Hiyo ni hatua ya kulifahamu kusudi la Mungu, alafu sasa umeanza kuliishi. Kwa hiyo unavyoishi maisha haya ndio kusudi la Mungu hilo sasa, kwamba unatengeneza naye kabla haujaingizwa kwenye hukumu. Bwana Yesu nisamehe. Chochote kile ambacho unaweza ukafika mahali unashangaa mawazo mabaya yanakuja, ni saa hiyo hiyo. Nasema no, hapana, hapana, hapana. Devil you are a liar. Shetani wewe ni mwongo. Bwana Yesu naungama dhambi hii. Nimemwazia fulani vibaya sasa hivi. Naomba Bwana Yesu unisamehe, naungama dhambi hiyo, nifutie hatia hiyo, nipe kuwa safi mbele zako, safisha moyo wangu tena, niendelee na safari. Ndio naendelea hivyo. Heri wenye moyo safi, kwamba moyo wako huruhusu. Ndio maana nikasema kwamba watu wakisikia neno mtakatifu wanasema hilo neno mbona zito sana. Hapana, hili ninalosema na wewe ndio kusudi la Mungu ambalo watu wengi wameshindwa. Tukaenda kutafuta mambo makubwa na pamoja kuyafanya yale makubwa, jehanamu bado inatungoja. Kwa sababu kama nimeshindwa pia kuudhibiti moyo wangu katika toba, sasa mimi naenda wapi? Hata nikafufua watu milioni 1, lakini moyo wangu mmoja tu nikashindwa kuudhibiti, naenda wapi? Ndio nawaambia katika kanisani ya kwamba kuna watu wameshika majina ya mapepo. Sijasema tusishike majina yao, tusiyajue. Wanayajua mapepo yote, kama kweli yote, kulingana na wanavyoyajua majina yao na kazi zao. Lakini Roho Mtakatifu ni mmoja tu, bado hawajaweza kumjua. Sasa hiyo ni akili nzuri hiyo? Hiyo ni akili nzuri? Kuna watu wana listi ya mapepo 250, sijui kama ndio wenyewe hao kwamba wote ama bado kuna zaidi. Majina na kazi zao, majina. Wakianza kuomba wanawataja, wamesha cram kwenye kichwa na nini. Lakini Roho Mtakatifu ambaye ndio mmoja tu, mimi afadhali nimjue yeye atakayetengeneza moyo wangu ukawa safi. Amen. Mimi hao wengine sina shida nao, sina shughuli nao, kwa sababu siko kwenye ulimwengu wao, na wahitaji wa kazi gani kwangu? Unapoulinda moyo, ukitengeneza moyo wako ukakaa katika usafi, huyo jini baradhuli anakuja kutafuta nini huku ndani ya moyo wangu? Bwana Yesu asifiwe sana. Hawezi kusogea kwenye hiyo himaya, si ndio? Aha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtanisamee, mimi nafundisha habari ya usafi wa moyo. Kwa hiyo lazima nikuweke katika yale mazingira hayo ya usafi, kwamba katika mazingira hayo ya usafi ni sawasawa na mahali ambapo ni pasafi kama hivi hapa, hamna hata karatasi hata moja. Hata wewe uliye na karatasi ambayo umeitumia unataka kuitupa, huwezi kuitupa chini, kwa sababu mazingira yanakwambia hapa huwezi tupa. Ni masafi. Umeenda kwenye nyumba ya mtu umekuta kila kitu kiko kwenye order, maua yamepangwa vizuri, kila kitu kimekaa vizuri. Wewe unakula kula hapo, unakula kula hapo, unaanza kutupa tupa pale chini, alafu unaacha. Mazingira tu yanakufundisha ustaarabu. Yale mazingira tu yanakufundisha hapa ukae kwa ustaarabu. Kama kule kwenu unakula kula vibaya vibaya, hapa kaa kwa ustaarabu. Ule hata ukidondosha okota, weka kwenye sahani yako hapo pembeni. Na kisha ukimaliza kula, hakuna tone la wali pale chini, hakuna sijui maharage yako pale chini. Unatengeneza yale mazingira yale yamekufundisha kukaa kwa namna hiyo. Sasa uchafu wenyewe unakataa kukaa. Kwa nini uchafu unakataa kukaa? Kwa sababu hata kama ni mchele mmoja, yani hichi kipunje kimoja, utauona. Mchele utakwambia niko hapa nimeanguka, niondoe, sifai kukaa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Utauokota, utaweka hapa. Lakini mahali ambapo ni pachafu, angusha hata punje 10, hawezi ziona kwa sababu kuna uchafu kila mahali. Si ndio? Lakini mahali pasafi, mchele unakwambia niko hapa. Sistahili kukaa hapa, niondoe haraka sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio hivyo ambavyo ninavyosema kwamba mahali ambapo moyo ambao umeshakuwa msafi kwa sura hiyo ambayo nimesema nao, Moyo ambao unatembea katika ukaguzi kila wakati, moyo huo mapepo yatakapokuja kusogea, mazingira ile atmosphere, hali ya hewa tu wanapoisogelea wanasema jamani, hapa hapana, twende zetu, hapa sio kwetu. Lakini wakisogea wakija wanakuta kusengenya kupo, hila ipo, sijui nini iko, wanasema jamani, mnacheza nao disco, mnaimba nao. Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ni marafiki, kuna vitu vyao, viashirio vya kuwafanya wao wawepo pale vina starehe. Takataka ukiziona hapo mahali, wewe tupa mchele wako pale utakaa, tupa andazi hapo utakaa, si ziko takataka zingine. Kwa hiyo zitafanana na zote zikionekana ni takataka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo ndio hali. Moyo unapokuwa msafi, mapepo yanabidi yafanye mahesabu ya kuja kukaa pale, maanake wanajua kwamba tutaonekana haraka. Ndio hiyo inasema kwamba unafika saa hiyo hiyo, saa hiyo unasema hapana, nimewaza vibaya. Kwa nini? Ameonekana haraka yule pepo. Amejaribu kuja kweli, amejaribu kweli, amekuletea mawazo, lakini haraka sana ameweza kuonekana kwamba hapa sio mahali pake, na wewe umeshatengeneza, unaendelea, moyo wako unaendelea kuwa safi. Haleluya. Kwa hiyo kulitafuta kusudi la Mungu na kuliishi, hatua ya kwanza ama jambo la kwanza ni utakatifu. Na utakatifu utaweza kuishi kwa sura hiyo, sura ambayo tuko katika ulimwengu huu ambao ni mchafu na shetani kila kona tukipita twakutana naye, lakini Bwana kwa sababu ya yale maamuzi ambayo niliyoyafanya yaliyoambatana na kuchoshwa kwangu, kukinai kwangu, Bwana sasa huyatengeneza mazingira ya kunilinda na uovu unaokuwa umenizunguka ama naoishi karibu nao, hata kama nakaa katikati ya watu wabaya. Ndio maana Yesu anasema mimi siwaombei waondoke katika ulimwengu huu. Unakaa katikati ya watu hao, lakini unajua kwamba wewe ni nuru, utaspot, utaangaza mahali pale, na hata zile giza ambazo watu wamekaa nazo pale, utaanza kusikia jamani, tuna mtumishi hapa. Wewe sio mchungaji wala nini, lakini kwa sababu umeokoka tu na wanaijua nuru ambayo inayoangaza kwako na imeonekana. Jamani, tuna mtumishi hapa bwana, tuna mchungaji hapa bwana, acheni hivyo vitu. Watakaa na adabu kwenye eneo hilo ambalo wewe upo. Lakini bila hivyo utashangaa tu, wanasema wewe nawe nini bwana, unataka kutuletea nini bwana wewe? Wewe juzi tu bwana tutuletee bwana, hebu tuendelee kupiga story, kwa sababu hakuna kitu kinachoonekana ndani yako, kwa sababu na wewe ndani yako zile roho za shetani zipo. Kwa hiyo zile roho zote zilizoko kwa wale wengine na zilizoko ndani yako zinashabihiana katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo wana feel comfortable kuwa pale. Kwa hiyo wanaamua kufanya wanachotaka kufanya bila kuogopa. Lakini kama kwako wewe kuna nuru, wale wengine wataogopa. Amen. Kwa hiyo hilo ndio kusudi la kwanza la utakatifu ambalo kila mtu aliyeokoka anapaswa kuwa nao, ambapo ndipo utaweza kumuona Mungu. Napozungumza kusudi la kuumbwa kwangu mimi kama mtu ni ili niweze kuyaishi maisha hayo na hatimaye niweze kumuona Mungu. Kwamba hata kama ni taji ya utumishi siwezi kuipata kama sijavuka mlango ule. Kwa hiyo namba moja ni huo. Amen. Ya pili, bidi nipunguze maneno. Sasa mimi nina shida moja. Mimi siwezaki kufukia fukia. Nina shida hiyo moja. Bwana Yesu asifiwe sana. La pili ni kwamba ili kuweza kulijua, kulifahamu, kulijua na kuliishi kusudi la Mungu, unapaswa kuacha kuwa, yani kuacha ukaidi. Kuacha ukaidi. Sasa nitasema haraka haraka maana tayari tuko nje ya muda. Nilitakiwa kumaliza saa 7 kasoro dakika 20. Ama ni mimi ndio niliona vibaya. Si ndio hivyo? Na sasa ni saa 7, sasa tufanyeje? Nimalize tu hii. Okay, hizi ni chache tu na tunakwenda kuzimaliza. Nafikiri kama robo saa hivi nitakuwa nimemaliza. Kuacha ukaidi. Ili uweze kulifahamu kusudi la Mungu, unatakiwa ndani yako ukaidi usionekane. Ukaidi unapokuwepo ndani ya mtu ni ngumu kulifahamu kusudi la kuumbwa kwako.
Ukaidi ukionekana tu ndani yako, ni ngumu kulifahamu kusudi la kuumbwa kwako, na kwa maana hiyo hutaweza kuliishi. Ni ngumu na hutaweza kuliishi. Tunamwona Musa, wakati Musa alipolifahamu kusudi la kuumbwa kwake, alipofikia hiyo hatua ya kulifahamu, alilazimika kumsikiliza Mungu. Alikuwa mkaidi. Ukisoma Kutoka sura ya 3, sasa sitasoma tena Biblia maana sasa nitaenda mbali. Kutoka sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza utaandika, zinaelezea habari za Musa. Mstari wa kwanza mpaka ule wa 10 mpaka wa 19, ni sura yote hiyo. Utaona inaelezea kuhusiana na Musa kulijua kusudi la Mungu. Hapo ndipo alipolitambua wakati ambapo Mungu alipokutana naye kwenye kile kichaka, mpaka anasema naye na kumwagiza kwa ajili ya kutoka kwenda kufuatilia kuwatoa wana wa Israeli. Tunaona kwamba Musa alikuwa na ukaidi. Alikuwa mkaidi sana. Ndio hiyo sura yote inaelezea yale ambayo alikuwa akibishana nayo Mungu. Kubishana kwa Mungu, kubishana kwa Musa na Mungu kulikuwa kuna ashiria ndani yake, alikuwa amebeba roho ya ukaidi na alikuwa hataki kwenda. Mpaka anamwambia Mungu, si utume mtu mwingine, kwani lazima unitume mimi? Na hiyo ni lugha ambayo ilikuwa inaonyesha kwamba alikuwa hayuko tayari na alikuwa hataki. Lakini tunajua kabisa kwamba Musa alizaliwa kwa kusudi hilo. Sasa hiyo ndio point ambayo nataka uweze kuitambua leo. Kusudi la kwanza tumesema ni huo usafi wa moyo kwa maana utakatifu. Kusudi namba 2 ni lile ambalo umezaliwa kwa ajili ya hilo. Musa hakuwa na sababu ya kuwepo duniani isipokuwa kwa ajili ya kuwatoa wana wa Israeli Misri kuwapeleka nchi ya ahadi. Hiyo ndio kazi alikuwa amezaliwa nayo mpaka analetwa duniani. Hilo lilikuwa kusudi. Na ndio maana sasa maisha yake tangu anazaliwa yalikuwa yamebeba upinzani. Kwamba unalitambuaje sasa kusudi pia? Kwa wakati mwingine unakuta kuna aina fulani ya maisha ambayo umekabiliana naye, aidha tangu mtoto ama ukiwa mdogo ama wakati fulani katika maisha yako, ambapo unakuta ni vita ambavyo shetani alikuwa amesimama kama mzuiliaji, kuzuilia lile ambalo kusudi uliloitwa kwa ajili ya kulifanya, yaani uliozaliwa kulifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunamwona Musa hapa, kusudi lake lilikuwa ndio hilo, na yeye alikuwa anakwepa. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba katika maisha yako hapa duniani, kama wewe ulizaliwa kwa kusudi fulani, ni kwamba maisha yako yatakuwa na shida. Kama ulizaliwa kwa kusudi fulani, hautapata rest, hautapata peace, hautatulia, hautapata pumziko, hautapata amani katika kuishi kwako, hata kama utafikia umri wa kuwa mzee, utafikia umri wa kufikia unapofikia, lakini maisha yako hayatasimama kwa sababu haujasimama katika lile kusudi la kuumbwa kwako. Yaani kwa nini uliletwa hapa duniani? Kwamba nimeletwa hapa duniani, kazi yangu ni hii, kuwatoa taifa la Israeli kuwapeleka Misri, kuwapeleka nchi ya Kanaani. Nimeikwepa kuifanya. Mungu hatanipa pumziko la maisha. Kwa hiyo kuna watu ambao wanaishi hapa duniani, kazi watajiriwa, watafukuzwa, ama wapate kazi, hata wale watachika, yaani maisha yake yamejaa mbinde mbinde nyingi. Ni vizuri kutaka kujua kusudi la kuumbwa kwako na kutafuta kwamba je, hivi niko salama katika haya maisha ninayoishi? Watu wengi unaona wanakimbia kimbia wakitafuta maisha bora, maisha mema. Hao ni watoro wa kusudi la Mungu. Sio kuna mtu anaelewa anasema nini hapa? Hao ni watoro Wa kusudi la Mungu. Kwa hiyo wanajaribu kuyafanya maisha, ama niseme asilimia kubwa ni watoto, wanajaribu kuyatengeneza maisha yao yaweze kufaa kuweza kuishi vizuri hapa duniani, lakini hata wakaenda kwa nani, haijalishi ni nani ameenda kwake, hakuna anayeweza kuyabadilisha yale ambaye Mungu ameyazuia. Hakuna aliyeweza kubatilisha hukumu ya kifo ya Ahabu wakati Mungu alikuwa amemwandikia kufa. Hata wale manabii wote walisimama wakasema, nenda kwea Ramoth Gilead, mpaka hata wakamfunga na Mikaya na maneno yote ambayo aliyosema, lakini hakuna hata nabii huyu mmoja aliweza kubatilisha, kwa sababu ya kile alichokuwa ameandikiwa yeye kufa, ilikuwa sharti lazima afe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lile kusudi ambalo ndio andikiwa kufanya, Daudi alikuwa amezaliwa kwa kusudi la kuwa mfalme Israeli, baada ya Mungu yani kukabidhi Israeli katika mikono ya, yani kumweka mwanadamu kusimama katika mikono, kusimama kama mfalme kiongozi katika nchi ya Misri, Israeli, taifa la Israeli. Pamoja na kwamba Israeli walimtaka mfalme wao ndio walimtaka mfalme, lakini halikuwa kusudi la Mungu. Na kwa sababu halikuwa kusudi la Mungu, mfalme yule hakuweza kuwatawala na hakuweza kuwamiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi ndio aliyekuwa amekusudiwa, na pamoja na kwamba alipakwa mafuta akiwa bado ni mdogo sana, lakini alikuja kutawala wakati ameshakuwa, miaka ilikuwa imepita, na alikuja kutawala baada ya kurudishwa by force, kwa sababu baada ya kumkimbia Sauli ndio alienda akajificha. Alipoenda kujificha, Bwana alikurupusha huko wale majemadari wa jeshi la Wafilisti, wakasema hatutaki kumuona huyu mtu hapa. Nakumbuka Daudi alikuwa anakaa kwenye nyumba ya mfalme kwa Akishi mtoto wa mfalme, lakini na amekubali kukaa kuingia katika jeshi la Akishi apige Israeli wakati yeye ndio mfalme. Lakini kwa sababu alikimbia kumkimbia Sauli, na wakati huo wale wakamkurupusha, wakamwambia Akishi, hatutaki kumuona huyu mtu hapa, kesho asubuhi tukimuona tunamuua na watu wake. Akishi akamwambia basi Daudi, rudi tu kwenu. Kwa hiyo Mungu akamrudisha aende akasimame katika ile kusudi ambalo alikusudiwa kufanya. Wakati anarudi anakuta mji umeshaharibiwa, watu wameshachukuliwa mateka, mali zao zimechukuliwa mateka. Kwa hiyo aliingia gharama ya kuweza kufuatilia. Kwa hiyo kuna watu ambao kwa sababu ya kushindwa kulijua na kulikimbia pia kusudi la Mungu katika kuumbwa kwao, wamejikuta ama tumejikuta, mimi ni mmojawapo, tumejikuta tunalipa gharama kubwa ya kuweza kufidia ule muda ambao tulioupoteza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna kusudi la kuumbwa kwako wewe kama mtu ambalo hata ukiwa mkaidi, lakini ukaidi wako lazima Mungu atakukamata, kuna wakati atakukamata. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mbaya zaidi, kama hautakuwa haujakamatika ukawa mgumu sana na ukaondoka hapa duniani, naomba tu niseme hata mbingu hatuingii. Yaani kwa kusudi hilo nalo pia mbingu hauingii. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama utaingia hautaipata ile taji. Utaingia kwa sababu labda umeweza kusaidia ama kusimamisha moyo wako katika sura ambayo tumejifunza kwenye kusudi la utakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiweza kufanikiwa hapo, basi utaingia, lakini taji yako hautaipata. Kuna watu wamewekewa kuwa wafalme, yaani wamepewa taji za kifalme, wamewekewa kuwa na taji za kifalme kwa maana ya ule ukubwa wa ile kazi ambayo waliopewa kufanya, lakini kwa sababu ya kutoroka na kusema kama Musa alivyosema, kwa nini mimi nafaa kutumwa? Kwa nini mimi nafaa kutumwa? Kwa sababu Mungu anapotutazama katika mtazamo wake wa kimbingu, sio kama tunavyojiona sisi. Daudi ndio mfano halisi katika kujitazama kibinadamu. Hakuna mtu aliweza kutazamia kwamba Daudi angeweza kuwa mfalme, hata yeye mwenyewe.
Lakini ndiye alikuwa ameandikiwa. Wale ndugu zake ambaye tena walikuwa jeshini na kadhalika, lakini hakukuwepo hata mmoja ambaye alikuwa anafaa. Kwa hiyo mtazamo wako wewe juu yako wewe haimfanyi Mungu kuacha kusudi lake kwako. Yeye alikutoa tumboni la mama.